That you are in safer than any other Jews just because you are in the royal palace.
Kwa mnapatana na yeye Huko baridi tumepiga kavu.
If you keep quiet at a time like this, help will come from heaven to the Jews, and they will be saved.
Utatoka hapo uende.
But you will die, and your father's family will come to an end. Amen. So this is my message kwa watu waliopelekwa mahali katika uongozi. Wakati Kenya inaua makanisa, it is your time to speak out. Amen. Wakati makanisa yanagongwa, vita zimeinuka, huenda uko huku kwa uongozi na umenyamaza. Maybe it is your time to speak it out. You never know kwa nini Mungu alikupa uongozi na ukaingia hapo ndani. Jinsi sababu Wayahudi wakaambia Esther, Esther, it is your time to speak out kifo cha Wayahudi. It is your time to speak out kifo cha makanisa. Amen. Saa inafika, lazima kanisa liinuke na tuseme Yesu ni nani? Ni Bwana. Lazima. Pastor Gilak anaweza akaenda na akaenda na akaisha, lakini wewe yako itakuwaje? The battle is not for one pastor, the battle is for salvation churches. Mimi nasema yangu na ninajua hata nikifungwa leo nitaenda, si ni kweli? Si ni kweli? Usinilumie. Si nishakuombea kutosha? Baba, si ni kweli? Nishakuombea kutosha. Maandiko yanasema usiogope anayeua mwili na roho yako hawezi akagusa. Ninajua ninaishi rohoni na roho yangu Baba ako nayo. Akisema anaachilia achilie, akisema anashikilia atashikilia. But aliyeokoka akajua Yesu ameniokoa, lazima asimame na msalaba. Wayahudi wakapangiwa kuuawa. Mordekai anko yake Esta aliposikia ujumbe akasema, Esta, ni wakati wako wa kuokoa Wayahudi. Wewe umeolewa kwa nyumba ya mfalme na sababu. Na sababu. Esta akamwambia, mahali nimeingizwa lazima nikae siku 30 ndio niende kwa nyumba ya mfalme nimuone mfalme. I'm talking about salvation. Kama Kristo alikufa kwa ajili yako na ukakiri Kristo ni Bwana, basi usije ukaitishiwa na chochote. Yesu hapa na saa hii ndio wakati wa kujua nani ameokoka, nani hajaokoka. Amen. Nani alipenda miujiza? Nani alipenda Kristo kama mwokozi wa maisha yake? Nani alipenda kwenda kanisa na nani alipenda Jesus as his life forever? Mahali tunaelekea tutahubiri kile ambacho wengine wanataka, lakini kile ambacho hawataki hautahubiri. You will not preach that. You will preach what they want. That is not salvation. Walioandika Biblia, they were inspired by the Holy Spirit. So ukiongozwa na Roho wa Bwana hauogopi chochote. Amen. Mpe Yesu makofi. Ukienda kuolewa na roho yako haiko kwa huyo mume, toka, you will waste time. Yule ambaye anasema nimeitwa na Mungu, ninaenda kuhubiri Injili, you must stand firm with salvation. La sivyo you will waste time. Wacha wakuue jina, wakuue mwili, lakini roho yako nani ameshikilia? Yesu.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
This is the right time ya kujua nani ameokoka, nani Kambani yale anapitia. Nikaelewa leo hii vita basi sio ya mtu mmoja. Wengine wako ndani ya sel, wengine walipokonywa hata speakers zikaenda. Esther, ukinyamaza wakati kama huu, huenda Yesu akatuokoa, lakini wewe utaangamia. Wewe utaenda na familia yako, because umeolewa na mfalme ili usimame na Wayahudi. Wayahudi wanapangiwa kuuawa, na Wayahudi ni familia yako, na wewe pia ni msichana wa Wayahudi, na kifo cha Wayahudi kinapangwa na umenyamaza. Huenda sisi Mungu akatuokoa, lakini wewe utaenda. Esther. Esther akaelewa, akasimama, akasema kama ni hivi basi nitaenda. Aliyeokoka ni yule ambaye anarisk maisha yake, na anasema liwe liwalo, bora Yesu ni nani, nitaenda na Mungu atasimama na mimi. Naomba leo hii kilichosimama mbele yako utasonga na utashinda vita. Imefikia wakati tuseme ukweli saa hii, because it is too much. With Pastor Ezekiel, it is too much for the man of God. Too much. Amenizaa kiroho. Hii bagi nimetoa kwake, hii nguo nimetoa kwake, hii huduma nimetoa kwake. It is too much. Anayemtafuta mwache sasa. Amen.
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 Walienda kwake usiku usiku akawaombea. Sasa hiyo wamenyamaza.
Nakaa amekasirika
Wako pastor. Government.
sana.
Sinifungue basi hata mimi basi. Mimi sio kama Wafarisayo waliomfuata Yesu kwa sababu ya miujiza. Mimi nafuata msalaba kwa sababu Yesu yu hai. Amen.
Amen.
Walienda na magari zao usiku, Pastor Ezekiel akawaombea. Leo wako katika uongozi. They don't know Ezekiel. Analala kasema. Mara akaunti zake wamefreeze, mara nini, mara nini, what is that? Ezekiel hata hana haja na pesa, hata ungejua ungeachia hizo akaunti zote. Maneno! It is too much now. Alipokuwa Kasarani, si walienda na yeye kwa crusade. Si walimfuata wakaimba Yesu ni Bwana. Leo hii kwaya, mwili wa Kristo inaangamia, mwili wa Kristo inapigwa, and you are there. Wenda Ezekiel ataokolewa na Yesu anayemtumikia, lakini wewe nani?